Na dalili ya kwamba mtoto wa Mtume ametoka kupambana na serikali ya Bani Umayya inayoongozwa ni Yazid. Yazid aliyekuwa mambo yote ya maasi na machafu na mabaya unayoyasikia Yazid alikuwa nayo. Sharibul khamr, mlevi, qatilu nafsi almuhtarama, muuaji, yalabu bilqurud, anacheza na vitumbili, alikuwa na kitumbili chake anatembea nacho mwenyewe. Amirul Mu'minin huyo, eh? Yani mrithi wa kiti cha Mtume anapokaa na kijingedere chake anakaa nacho mwenyewe. Aliyerithi nani kiti cha nani? Kiti cha Mtume.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah khayri khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العلي العظيم. Na wale ambao wamepigana vita vitakatifu kwa ajili ya kuitetea dini ya Mungu, tutawaongoza wao njia zilizokuwa sawasawa, na hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kutenda vizuri. Na wala wasidhanie wale ambao wameuawa katika kuitetea dini ya Mungu kuwa wamekufa, bali wako hai, wanaruzukiwa mbele za Bwana wao, hali ya kufurahi kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa kulingana na fadhila zake, na wanafurahia wale ambao hawajakutana nao walioko nyuma yao, kwamba hapana hofu juu yao wala wao hawatohuzunika. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Amenunua kwa waumini nafsi zao na mali zao, kwamba wao wanayo pepo, wanapambana katika kuitetea dini ya Mungu. Katika mapambano hayo wao wanaua na wanauawa. Ni ahadi kutoka kwa Mungu ya kwenda peponi iliyopo ndani ya Taurati na ndani ya Injili na Qur'ani. Na yoyote mwenye kutekeleza ahadi yake inayotoka kwa Mungu, basi furahini kwa biashara hiyo mnayoifanya kwa ajili ya Mungu, ambayo mmempa bai'a Mungu kwamba mtaitekeleza, na huko ndiko kufaulu kukubwa. Aya hizi nimezitanguliza mbele zenu, malengo makubwa ni kutaka kutafsiri Nahdhatul Husain alayhi salam, ni katika kutafsiri yale mapambano aliyoyafanya al-Imam al-Husain. Moja ya mambo ambayo yamekuwa yakitiliwa shubuhat, yakitiliwa shaka, yakitiliwa matatizo, yakizungumzwa ni kifo cha Hussein au mapambano ya al-Imam al-Hussein. Kwa nini mapambano ya al-Imam al-Hussein? Kwa nini kuuawa al-Imam al-Hussein alayhi salam kuwe tofauti? Yani ni moja ya shubha, na darasa hii tutajitahidi kujibu shubuhat, kujibu ishkalat, mambo yanayoulizwa na yanayosemwa dhidi ya thaura ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Kwa nini thaura ya Hussein? Kwa nini msiba wa Hussein? Kwa nini kifo cha Hussein kiwe tofauti, kienziwe, kikumbukwe, kizungumzwe? Kwa nini? Si wako watu bora kuliko Hussein? Hakuna shaka ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, ni bora kuliko al-Imam al-Hussein. Hakuna shaka wala hakuna wasiwasi wowote kwamba Amirul Mu'minina Aliyun, Amirul Mu'minina Ali alayhi salam ni bora kuliko al-Imam al-Hussein. Hakuna shaka ya kwamba mama yake al-Imam al-Hussein Fatimatu Zahra ni bora kuliko nani? Kuliko al-Imam al-Hussein. Sasa kwa nini mashia washughulishwe ni kifo cha Husaini? Ha? Washughulishwe ni msiba wa Husaini uwe ni kitu tofauti, wasishughulishwe ni msiba wa Mtume ambao ndio msiba mkubwa, wasishughulishwe ni msiba wa Ali ambao ni msiba mzito, wasishughulishwe ni msiba wa Fatimatu Zahra ambao ni msiba mzito. Hayo yote ni maswali ambayo watu wanajiuliza kila unapoingia Muharram na kila wanapoonekana mashia wakihuzunika, wakilia, wakijipiga vifua. Kwa nini hawajipigi vifua kwenye kifo cha Mtume? Kwa nini hawalii kwenye kifo cha al-Imamu al-Hasan kaka yake? Kwa nini hawalii tunavyowaona kwenye msiba wa Fatimatu Zahra. Kwa hiyo darasa zetu hizi zitajibu shubha hizi. Lakini jambo la kwanza ambalo tutaanza nalo ni haya mapinduzi au shahada au kutoka kwa nani? Kwa al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Huku ndio ambako tutaanza nako. Al-Imamu al-Hussein kwa nini apambane? Kwa nini atoke kwenda kwenye mapambano? Kwa nini ende akafanye jihad? Kwa nini? Kana al-maghza al-wahidu lishahidi ad-din wa hamiyati al-islam al-Husayn ibn Amir al-Mu'minin ibtalu uhduthati al-Umawiyin. Nahda, jihad ya al-Imam al-Husayn, kutoka kwa al-Imam al-Husayn. Siri kubwa na hikma kubwa ya mtu huyu ambaye tunaweza kumuita ni shahidu din, ni shahid wa dini ya Uislamu. Bali si hivyo, ukimsoma Hussein ibn Ali vizuri utagundua ya kwamba nahadha yake, haraka yake, jihadi yake aliyoifanya ni kwa ajili ya kuulinda na kuuhafidhi Uislamu. Kwa nini aliliwe Husaini? Kwa nini Husaini? Kama Husaini alikwenda Karbala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alikuwa wapi? Alikuwa Badri. Wama adraka ma hiya Badru. Kama Hussein ibn Ali alikuwa Karbala, Mtume alikuwa Badr. Badri sio mahala padogo, mahala palipokuwa ndiyo Uislamu pale upimwe nguvu zake na uwezo wake. Sasa kwa nini mshughulike na Husaini? Sasa tunataka tuwaambie kwa nini Husaini alitoka, kwa nini nahadha yake, kwa nini haraka yake. Husaini, ukiisoma haraka ya Karbala utampata ya kwamba al-Imamu al-Hussein alikuwa ni hamiyatul Islam, ni mlinzi wa Uislamu. Na hili tutakuja tulithibitishe, tuwaambieni huko mbele ya kwamba lau kama si Husaini kutoka kwenda kuuawa Karbala, hizi swala tano unazoziona kwa masuni na kwa mashia leo zisingekuwepo. Si swala tano tu, haya maulidi mnayoyasoma kila mwaka kuanzia mfungo sita mpaka Shabani mpaka mwezi wa mtongea uji, haya maulidi haya msingi yasoma lau si nahadha, lau si ile toka ya al-Imamu al-Hussein. Haya madufu tunayopiga leo, lau si kutoka kwa al-Imamu al-Hussein kwenda Karbala akabadilisha uhduthatal umawiyin, leo tusingeweza kupiga madufu wala kula pilau nzuri kwenye mfungo sita kwenye maulidi. Kwa hiyo Hussein ni hamiyatul Islam. Malengo yake makubwa ni nini? Yalikuwa ni ibtalu uhduthatil umawiyin, ni kubadilisha dini. Acha nitafsiri tafsiri hii nzuri hii.
Ni kubadilisha dini iliyotengenezwa ni Bani Umayya, alaihim la'ainullahi ila yaumil qiyama. Banu Umayya wao walitengeneza dini nyingine, walikuja na dini yao, si dini ya Muhammad bin Abdullah. Ndiyo dini iliyokuwa imekamatwa ni Bani Umayya, na mifano iko mingi tu. Itikadi nyingi unazoziona, mitazamo mingi unayoisikia na kuisoma ndani ya vitabu vya Waislamu, bali visa vingi sawa, bali visa vingi vya Israiliyati viliyoko ndani ya vitabu vya Waislamu, yote ni mambo yaliyozushwa kipindi cha Bani Umayya. Ibn Arafa ni mmoja katika wanahistoria wa Kisuni wakubwa, anasema Muawiya Ibn Abi Sufyan mwaka wa kwanza waliofanya sulhu na al-Imamu al-Hasan, akavunja makubaliano yote waliyokubaliana, akaandika barua. Nakupa mfano hapa kukuelezea ya kwamba Hoseni alitoka kuvunja dini ya Bani Umayya ambayo haikuwa dini ya Uislamu, na lau sikutoka kwa Hoseni wakabakia Bani Umayya leo hii Uislamu usingekuwepo, na kama ungekuwepo ungekuwa ni Uislamu wa Bani Umayya. Ibn Arafa akaandika barua, astaghfirullah, Muawiya akaandika barua akaipeleka kwenye mikoa yote ya Waislamu, kwenye magavana wake. Barua inasema hivi: mtu yoyote atakayewajilieni na sifa za kumsifu khalifa wa kwanza Abu Bakar, basi huyo mpeni zawadi na mzidishieni mshahara wake. Hadithi zikajaa, zikaandikwa, zikajaa za kumsifu khalifa wa kwanza Abu Bakar. Hadithi zikawa nyingi, akaandika barua. Hadithi zimekuwa ni nyingi sasa za Abu Bakar, nileteeni sifa za khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab. Zikaandikwa zikawa nyingi. Zilipokuwa nyingi zikaandikwa za Uthman. Alafu ikaambiwa yoyote atakayewajilieni na hadithi ambayo inapinga sifa ya Ali mpeni zawadi. Sheikh Mtume alizuliwa mno. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa kadha, sifa zikatengenezwa. Lamma kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil mi'raj, Mtume alipokuwa kwenye mi'raj, kana la yamuru ala mala'in min almalaika illa wasaluhu an Abi Bakr as-Siddiq. Mtume alikuwa anapita mbinguni, hakuna mbingu aliyopita ila aliulizwa, bwana tusalimie Abu Bakr as-Siddiq. Sheikh, hadithi hizo zikaandikwa nyingi. Ibn Arafa alimu wa Kisunni, zikaandikwa nyingi, zikatengenezwa sifa za kumwangusha Mtume sallallahu alaihi wa ale, lakini zikabakishwa sifa za kuwanyanyua masahaba. Huu ni uhduthatul umawiyin. Sheikh, watu wakalelewa na sifa hizo, na ukitaka ulione limeacha athari hili, wewe nenda kwenye msikiti leo hii ukasimame useme Mtume amekosea, Na dalili ya kwamba amekosea, alikula asali, Mungu akamkataza. Wallahi msikiti utanyamaza kimya. Lakini nenda kasimame msikitini, kwenye misikiti yetu ya Waislamu, useme Abu Bakar alimkosea Mtume. Kama utatoka kichwa chako unacho kwenye mwili wako, basi we muombe Mungu, lakini msikiti utakushambulia lazima. Hii ni kazi aliyoitengeneza Muawiya ibn Abi Sufyan. Haya, huu ni katika upande wa sifa tu, lakini Muawiya aliingilia mpaka upande wa akida, akatutengenezea akida ya ajabu kweli kweli. Akatuambia katika iman, wa antu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi. Katika imani ni kuamini qadar, khairi ya Mungu na shari ya nani? Yani wewe ukijitahidi ukaswali swala tano kwa wakati wake, ni nani aliyekuwezesha? Mungu. Na wewe ukakosa adabu, samahani kwa kutumia neno hili, wewe ukakosa adabu ukenda ukafanya zinaa, naudhu billahi minaz zina, aliyekuwezesha uzini ni nani? Wewe ukichukua bastola ukenda ukaua, aliyekuwezesha kuua nani? Kwa hiyo wewe ukifanya jambo zuri ni Mungu, ukifanya jambo baya ni Mungu. Kila unalofanya ni Mungu. Baya ni Mungu, zuri ni Mungu. Na ndiyo maana sasa shekhe, pepo ya Mungu na moto wa Mungu si kwa ujanja wako. Yote ni kwa matakwa ya nani? Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Mungu mwenyewe ana matakwa yake bwana. Shekhe, unaweza ukaswali miaka 100 mpaka mgongo ukapinda huu. Unaweza kuswali miaka 100 mpaka mgongo ukapinda. Siku ya kiyama ukifika unapelekwa wapi? Motoni. Na mwingine anaweza kuwa jambazi sugu, gaidi, muuaji, mnywa pombe, mzinzi mkubwa. Kesho siku ya kiyama Mungu akampeleka wapi? Ha? Kwa nini? Kwa sababu khairihi wa sharrihi min Allah. Hii si akida ya Uislamu, hii ni akida aliyoipanda Muawiya ibn Abi Sufyan na serikali yake ya Bani Umayya. Akaweka na akida nyingine ya maajabu kweli kweli. Akaweka akida kwamba kiongozi kwanza ni lazima kumtii kiongozi. Kiongozi yoyote lazima kumtii. Sababu Mungu anasemaje? Atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri. Ulil amri yani viongozi wenu. Nelson Mandela ni kiongozi, si kiongozi? Ni ulil amri, si ndio? Ulil amri minkum, Nelson Mandela. De Klerk ni kiongozi, ndio? Ni ulul amri, lazima fanyeje? George Bush ni kiongozi, si ndio? Lazima. Netanyahu ni kiongozi, lazima fanyeje? Atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri. Mungu mumtii, mtume mumtii, na hawa viongozi vile vile muwatii. Kwa hivyo kama tunavyomtii Mungu ndio sawa sawa tumtii De Klerk na tumtii Nelson Mandela. Hata kama amiri kiongozi anakunywa pombe pale hija, anapiga mvinyo, sawa sawa, eh? Anapiga mvinyo pale, lazima kumtii. Wa yahrumu alkhuruj, ni haramu kutoka kumpiga vita huyo, haramu, kwa sababu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri. Mwalimu Nyerere alikuwa na hikma na alikuwa anaelewa. Moja katika hutuba zake wakati akiisoma hii aya Anasema lakini sio sisi akina Nyerere. Yeye Nyerere alijitoa kwamba sisi sio ulil amri minkum. Na ndiyo maana al-Imam al-Hussein alayhi salam kutoka kwake liajli ibtali uhduthati al-umawiyin. Kwa hiyo shekhe walibadilisha mpaka mambo ya akida. Bani Umayya wakaingia mpaka katika amali na ibada pia wakazibadilisha. Hivi nataka uniambie kwamba hizi ikhtilafu zilizoko za kupita kiasi, hivi mnajua Waislamu wamekhtalifiana kuhusiana na mbwa? Mbwa ni najisi au sio najisi? Mnajua hizi habari? Mbwa alkalb, huyu mbwa mnayemuona huyu, Waislamu wametofautiana. Je, mbwa najisi au si najisi? Hata mbwa huu mbwa anafanya huu, huyu pia wamekhtalifiana. Wengine wanasema mbwa sio najisi, walau walagha alkalbu fi ina'in la yajibu ghasluhu 7 marrat bal ta'abbuda. Said Jawad Mughniya fi kwenye kitabu chake Al-Fuqaha al-Madhahib al-Khamsa. Lau mbwa huyo, hao mashekhe hao waliosema kwamba mbwa si najisi, anasema lau mbwa kama atatia mdomo wake kwenye chombo, sio lazima kukiosha mara 7, sio lazima. Unaweza kukiosha taabuda sunna, lakini unaweza kubeba mbwa wako ukaingia naye hapo, kambwa kako kadogo na kakokota, unaswali adhuhuri yako, kambwa kako hapa, mara kana kupanda, sio najisi. La, huu ni uhduthatul umawiyin. Haiwezekani masahaba wakae na mtume miaka 23 wasijue mbwa ni najisi au si najisi. Haiwezekani, mustahil. Punda kikongwe. Kuna mambo ya ajabu. Bani Umayya, Mwenyezi Mungu wawalaani. Punda kikongwe. Nyisi mnawacheka Wachina wanakula punda. Ha? Wachina wanakula punda kikongwe. Mnamjua punda kikongwe? Kiongwe sijui anaita. Kiongwe, punda huyu wa kawaida. Kiongwe? Punda huyu wa kawaida wa mijini. Watu wanawacheka wa China kwamba wa China wanakula punda. Hivi mnajua Waislamu wakhtalifiana kuhusiana na punda? Wako wanaosema punda ni halali. Sasa kwa nini mnawacheka wa China wanakula punda? Je, ukija kumuona shekhe hapa na kilemba chake ananunua punda, alafu anaangusha, anachinja, anatoa sadaka. Anafanya udhi ya punda. Kwa hiyo naamini wakati wa Mtume miaka 23 masahaba hawakutatizika. Lakini kulikuja watu wakautatiza Uislamu. Watu hawa ilikuwa ni serikali ya Bani Umayya. Kwa hiyo waliingia mpaka katika mambo ya fiqhi, mpaka mambo ya ibada wakatatiza. Shekhe, wametatiza hata katika masala ya swala, muda wa swala. Anas ibn Malik anamaliza kuswali adhuhuri msikitini, watu wanamaliza kuswali adhuhuri wanatawanyika, wanakwenda kwenye shughuli zao. Sivyo ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Wakati wa Mtume wanapotaka kuiswali adhuhuri alasiri saa 10, walikuwa wanafanyaje? Wakimaliza kuswali adhuhuri, Mtume na maswahaba wake wanabakia msikitini. Huyu anaendelea na dhikri, huyu anaendelea na uradi, kusoma Qur'ani na kusomesha. Ikifika saa 10 wanaswala alasiri. Wakitaka kuiswali isha saa 2 baada ya kumaliza kuswali magharibi, wanaendelea na nyuradi.
Adiya, mustahabati, dhikri, Qur'ani, darsa. Ikifika saa 2 wanaswali isha. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume akitofautisha kati ya swala mbili. Na ndiyo maana rudi nyuma kwa wazee wa kipwani na miji ya pwani, mwambao wa Afrika Mashariki, ilikuwa darsa zao wakimaliza kuswali adhuhuri ni muda wa masomo na muda wa kufanya tasbihat, mpaka saa 10 inaadhiniwa, wanaswali swala ya alasiri. Wazee wanatoka wanakwenda kunywa kahawa na kucheza bao na kununua samaki. Hivi ndivyo wazee wa pwani walivyokuwa. Hii waliipata wapi? Ni silsila, ni mwenendo asilia. Na hili ndio lilosababisha darasa za misikiti zikisomeshwa baada ya magharibi mpaka muda gani? Mpaka isha. Mushkil ni kwamba hapa nyinyi ni mashia nyote, hamna masuni hapa, hamjakumbwa ni usuni. Kipindi cha magharibi na isha ndiyo muda wa madarasa za wazee kusoma, ndiyo muda Mtume akiwapa darasa masahaba wake wakiongea naye muda huu. Na kama mtakwenda kwa wazee wa kipwani, watu wa Kiamu, watu wa Kimombasa, hawa Mamburui, wale wazee wana vishali vyao wanavifunga kwenye magoti. Zamani hiyo mtu anakaa akifanya dhikri mpaka isha, akimaliza kuswali isha ndio anatoa msikitini, ndio anatoka msikitini. Kwa hivyo kutofautisha swala kulikopo leo si asili ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi akifanya hivi. Na ndiyo maana Anas alipotoka msikitini kipindi cha Umar bin Abdul Aziz, akaenda zake nyumbani akasimama kuswali swala alasiri. Wenzake walipokuja wanamuuliza ni swala gani, akawa analia. Nini unalizwa nini? Nasema wakati wa Mtume alikuwa tukiswali ya dhuhuri, tukimaliza tunanyanyuka tunaswali alasiri. Wamebadilisha, ghayaru hatta fi hadhihi sala, wamebadilisha mpaka katika swala hii. Kwa hiyo kutoka kwa al-Imam al-Hussein, na ndiyo maana Mashia wanaichukulia Ashura na mapambano ya al-Imam al-Hussein si mapambano ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Hussein alitoka kwa ajili ya ibtalu uhduthati al-Umawiyin, kubadilisha jambo jipya walilokuja kulizusha Bani Umayya. Hebu msikilize huyu profesa kutoka Misri maarufu, Profesa Ahmad Amin, ana kitabu chake kinaitwa Duha al-Islam. Huyu ni profesa Misri msuni maarufu Ahmad Amin. Ustadh Ahmad Amin anasema hivi kwenye kitabu chake kinaitwa Al-Hukmu al-Umawi, juzuu ya kwanza ukurasa 27, anasema hivi: Al-haqu anna al-hukma al-umawiyya lam yakun hukman islamiyya, haki la kusemwa hukumu ya Bani Umayya haikuwa hukumu ya Kiislamu. Serikali ya Bani Umayya haikuwa serikali ya Kiislamu. Yusawi fihi baina nnas, haikuwa serikali ya Kiislamu ambayo ilikuwa ikifanya sawa kati ya watu wote. Anasema serikali ya Bani Umayya ilikuwa yukafiu almuhsin arabiyan kana au maula wa yuaqibu almujrimu arabiyan. Yukafiu almuhsin, yusawi fihi baina an-nas wa yukafiu almuhsin arabiyan kana au maula wa yuaqibu almujrimu arabiyan kana au maula. Serikali ya Bani Umayya haikuwa serikali ya Kiislamu ambayo inafanya sawa kati ya watu. Serikali ya Kiislamu ilikuwa ikifanya sawa, ilikuwa haimbagui Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Ilikuwa mwema awe ni Mwarabu, akifanya wema inamlipa wema, awe si Mwarabu inamlipa wema. Serikali ya Kiislamu ilikuwa haimbagui Mwarabu, Mwafrika, watu wote sawa.
Serikali ya Bani Umayya, Profesa Ahmad Amini anasema innamal hukma fihi arabiyun wal hukamu khidmatun lil arab. Anasema serikali ya Bani Umayya ilikuwa ni serikali ya Kiarabu na wale viongozi walikuwa wakiwatumikia Waarabu. Wa kanat tasudu al-arabu fihi an-naz'atu al-jahiliyya la an-naz'atu al-islamiyya. Mwenendo, thakafa, utamaduni uliokuwa unahukumu serikali ya Bani Umayya ilikuwa ni utamaduni wa Kiarabu, si utamaduni wa Kiislamu, wala sio roho ya Kiislamu, wala sio uzalendo wa Kiislamu. Huyu ni ustadh Msuni anaiandika serikali ya Bani Umayya ilikuwa ni serikali ya Kiarabu, ni Waarabu. Bali kuna mengi ya kusikitisha ukiisoma serikali hiyo iliyokuwa serikali ya Kiarabu. Mmoja katika watawala wa Bani Umayya, Wafursi na Waajemi walipokuwa ni wengi, alitoa ushauri, kwa nini hawa hatuwaui wote wakabakia Waarabu watupu? Wote wa Irani hawa wakati huo wasiokuwa wa Irani, Waajemi na hawa wote tuwaue. Mfanyakazi wa nyumbani kwa kuwa alikuwa Muajemi mwanamume alikuwa akiasiwa. Akiasiwa maanake ni kuvunjwa nguvu zile za uwezo wake kama mwanamume, ili wanawake wa Kiarabu nyumbani asije akawapa ujauzito au akatembea nao. Kwa hiyo nguvu zao za kama marijali zilikuwa zikisambaratishwa. Hii ndiyo serikali ya Bani Umayya ilivyokuwa. Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam kutoka kwake ni kwenda kubadilisha hiyo, na ndiyo hapa Mashia wanapolichukulia tukio la Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam la Ashura la Muharram ni tukio kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ni tukio la kuibakiza misheni na taratibu na Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana amesema kweli yule aliyesema ya kwamba Uislamu lau si Mtume Muhammad usingepatikana. Alislamu Muhammadiyul asil, lau si Muhammad kusingekuwa na Uislamu. Lakini kubakia kwa Uislamu, kusalia kwa Uislamu mpaka leo ni kwa sababu ya mapinduzi na jihad ya Abu Abdullah al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Akasemaje? Alislamu Muhammadiyul asil Husainiyul baqa. Kubakia kwake ni kwa baraka na kwa sharafi ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Na thaura na mapambano na mapinduzi aliyoyasimamia al-Imamu al-Husain alayhi salam kweli yakaweza kuleta mabadiliko, yakaweza kuleta mabadiliko kwenye uwanja wa siasa, yakatokea mabadiliko upande wa siasa. Husaini kwa kutoka kwake kwenda Karbala ikawa ni sababu ya serikali ya Bani Umayya kusambaratika na kuanguka, ikasambaratika.
Lakini si hivyo tu, serikali ya Bani Umayya ilipoanza kukosa nguvu na kudhoofika na mwisho kusambaratika na kuja serikali nyingine ya Bani al-Abbas, ikapatikana nafasi ya fiqhi ya dini ya Ahlul Baiti, Uislamu wa Mtume Muhammad, kuanza kuzungumzwa waziwazi hadharani kwenye msikiti wa Mtume Madina sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muona nukta nzito na muhimu hii, eh? Naomba hii nukta iwe kwenye vichwa vyenu kwamba baada ya al-Imamu al-Husaini kwenda katika ardhi ya Karbala na kupambana na kupambana na yeye kupata shahada pale na damu yake kumwagika pale, kilichotokea ni serikali ya Bani Umayya kuanza kufanyaje? Kuanza kuvunjika, kusambaratika, ikaanza kukosa nguvu. Watu wakaanza kuisakama serikali ya Bani Umayya. Serikali hii imeua kizazi cha Mtume. Serikali hii imeua kizazi cha nani? Imeua kizazi cha Mtume. Kaanza kusambaratika na kukosa nguvu, kasambaratika moja kwa moja, pakosa nguvu. Ilipoanza kukosa nguvu, Al-Imamu Al-Baqir, Al-Imamu As-Sadiq, iliposambaratika ikafa, Al-Imamu Al-Kadhim wakapata nafasi ya kueleza sasa Uislamu upi? Uislamu halisi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo thaura na nahda ya al-Imamu al-Husayn alayhi salam, kinachowafanya mashia, na wala si mashia, ni jambo tu leo hii limetengenezwa, limewekwa picha ya ushia, wa ila la, thaura ya al-Imamu al-Husayn wala haina mahusiano na mashia. Sawa sawa, eh? Nahda hii kutoka huku ndiko kulikofanya nini? Ndiko kulikofanya kuliko wafanya mashia wafanyeje? Kuliko wafanya mashia walichukulie jambo hili kwa ukubwa na kulipa daraja kubwa na uzito mkubwa na uwinzani mkubwa, kwa sababu ni jambo malengo yake makubwa ni ibtalu uhduthatil umawiyin. Katika jambo jingine muhimu la kulizungumza kwenye thaura ya al-Imamu al-Husayn ni kupambana vile vile na itikadi iliyotengenezwa ni Muawiya ibn Abi Sufyan kuanzia mwanzo wa harakati zake. Muawiya alijitambua yeye ni mtu hana Uislamu, hana habari na Mungu, ni mtu wa dunia, ni mtu anayetaka kutawala. Hili Muawiya alikuwa anajijua, anajitambua, wala hana shaka na hilo, na wala alikuwa hana habari na Mungu. Lakini akatengeneza mazingira ya kwamba kiongozi wa dini au mtu anayeongoza watu asiguswe, kwa sababu yeye ni kiongozi. Ndiyo pale amiri, hata kama anakunywa pombe mbele za Al-Kaaba, hamna haki ya kumpiga vita, yeye bado ni amiri. Hata kama anakunywa pombe Al-Kaaba, bado ni amiri, huwezi kumshambulia.
Bado ni amiri, huwezi kumshambulia. Sasa angalia maneno haya kutoka sasa kwa al-Imamu al-Hussein ni kuonyesha ya kwamba itikadi hii ni batili, si sahihi, na dalili ya kwamba mtoto wa Mtume ametoka kupambana na serikali ya Bani Umayya inayoongozwa ni Yazid. Yazid aliyekuwa mambo yote ya maasi na machafu na mabaya unayoyasikia Yazid alikuwa nayo. Sharibul khamr, mlevi, qatilu nafsi almuhtarama, muuaji, yalabu bilqurud, anacheza na vitumbili, alikuwa na kitumbili chake anatembea nacho mwenyewe. Amirul Mu'minin huyo, eh? Yani mrithi wa kiti cha Mtume anapokaa na kijigendere chake anakaa nacho mwenyewe. Aliyerithi nani kiti cha nani? Kiti cha Mtume. Pombe anakunywa hadharani tu, wala hana mushkili wowote. Abu Abdullah al-Hussein kutoka kwake ilikuwa ni kubadilisha hali hiyo na mazingira hayo. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawat.